Nataka niongee moja ya tabia ambazo unatakiwa kuwa nazo unapopata mchumba.
I'll tell you one of the characters that you're supposed to have when you find your partner.
Ukipata msichana na umefuata taratibu zote
When you get a lady and you followed all the rules and guidelines
na mmetangazwa kuwa wachumba,
and you've announced as a couple,
tabia hizi ninazosema hapa
these characteristics that I'm sharing here,
lazima mzifate.
you have to follow these rules,
Kama sivyo ndoa tuna cancel.
or else we're going to cancel this wedding.
Mnaweza kwenda kufanya kotini
You can have it at the court,
ama wazazi wawabariki, lakini sio kanisa.
or your parents will bless you, but not the church.
Kuna tofauti kubwa ya ndoa ya kotini na kanisani.
There's a big difference between the church wedding and the court wedding.
Ndoa ya kotini bado ni ndoa tu,
The court wedding is still a marriage,
lakini haina blessing ya mkono wa Mungu.
but doesn't have the blessing of the hand of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata wazazi, kuna tofauti kubwa kati ya mzazi aliyekuzaa na madhabahu na madhabahu.
Even parents, there's a big difference between the parent who gave birth to you and the altar.
Ndio maana wazazi mnapokamilisha nasema haya, sasa umefika wakati wa nani? Wa mchungaji.
That's why the parents say, you are done, now it's a pastor's
Tabia hizi, tabia ya kwanza,
first characteristic.
hairuhusiwi kijana na msichana kuzoeana
It's forbidden for a lady and the gentleman to get used to each other.
hata kidogo. Hakuna mazoea.
Not even a little bit.
Bwana asifiwe sana. Asante sana jana ni no. Kuna
Avoid hugging each other.
hakuna kuzoeana.
Do not get used to each other.
Msichana anakaa kwao, kijana kwao.
The lady stays at her house and the husband at his, oh, the gentleman at his house.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na wazee wa kanisa wanawafuatilia,
And the elders of this church, make sure you follow.
na tukishtukia dili tunawaita,
And we
mnaulizwa maswali,
are going to ask you questions. A boyfriend or girlfriend.
mnapunguza thamani yako.
You loosen your worth.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Watu wanasema mimi sio mpole, mimi ni mkali sana.
I'm very strict.
Jambo la pili, hakuna kukutana mara kwa mara.
Second thing, do not meet regularly.
Mnakutana kufanya nini?
What are you meeting to do?
Mnakutana kufanya nini?
What are you meeting to do?
Hakuna kukutana.
Do not meet.
Sasa Pamela anasema mipango ya harusi, kuna komiti. Hakuna kukutana kutana.
Amen.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Mwanaume anashawishika kwa kuona,
A man is tempted by seeing.
mwanamke anashawishika kwa kuguswa.
A woman is tempted by touching.
Sasa hiyo ni psychology nyingine kabisa.
That's a different psychology.
Mwanaume akiona tu shida,
When a man sees, it's a problem.
mwanamke anashawishika
A woman is tempted
kwa kuguswa.
just by touching her.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna kukutana kutana.
Praise the Lord. Do not meet regularly.
Kama ni kukutana kwa mchungaji, kuna ofisi
If you have to meet, there's a pastor's office.
na kuna kamera pale ya Vivint.
And we also have a camera in the room.
Kwa hiyo Jose na Christina mfuatilia haya maagizo.
So Jose and Christina, please follow these guidelines.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Msichana haruhusiwi kwenda kumtembelea kijana kwenye nyumba yake, ama kijana kwenda kwa nyumba ya msichana, ni marufuku.
A girl cannot go into a man's house and a man cannot go into a girl's house.
Kuna wasichana hawaishi na wazazi wako makwao.
There are ladies who live by themselves.
Usiruhusu kijana aje kwako.
Do not allow a man to come to your house.
Ni sawasawa kumwekea fisi
It's like giving a hyena meat.
nyama choma. Hairuhusiwi kijana kwenda kwa kijana na kijana, msichana kwenda kwa kijana Na kijana kwenda kwa msichana.
A lady cannot go into a man's house, a man cannot go into a lady's house.
Oh, nilikuwa busy sana last week, kwa hiyo nguo zimekuwa chafu, naomba samahani na niacha funguo chini ya kapeti. Marufuku. Nenda kafue nguo zako we mwenyewe.
Do not go to his house to do laundry. Let him do his own laundry.
Tunahakikisha milango ya dhambi yote tunafunga.
We are making sure that all doors that lead to sin are closed.
Jambo lingine, hakuna kupeana zawadi ovyo ovyo.
Another thing, we can do not give each other's gifts without
Una zawadi ya msichana,
a gift for a woman.
kama Jose una zawadi ya Christina,
If you say you have a gift for Christina, yeah, please give it to Sister Pamela.
mpatie Sister Pamela, atampelekea.
I'll give it to her. Amen.
Christina, kama una zawadi ya Jose sio vibaya, mpatie Dimo.
Christina, if you have something for Jose, give it to Brother Dimo.
Tunaepuka watu kupeana zawadi ambazo hazistahili.
We are trying to stop giving each other gifts without, that can lead to sin.
Love ina nguvu, sio ya mchezo.
Love is powerful.
Mnaweza kukuta mmeoana kabla ya harusi.
You might find yourselves married before the wedding day.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sisi tunapanga harusi, kumbe jamaa walishaoana kitambo.
We are here preparing for a wedding and people have been married forever.
Hata zawadi mnaleta kwao sio kitu kipya.
Even you're bringing gifts, not anything new to them.
Hakuna kupeana zawadi ovyo ovyo.
Do not give each other gifts without a reason.
Unanunua zawadi unaipeleka kwa Sister Pamela, lazima ifungue ajue kuna nini hiyo.
If you bring a gift for Brother Joseph, I will open it to make sure that it's appropriate.
Yes. Hizi ni protokoli za kuwalinda ninyi ili mtakapokuja kuoana muoane mkiwa na ushindi.
This is protocols just to protect you guys. So when you get married, you're going to get married with power.
Jambo lingine,
Another thing.
hakuna kupeana hagi.
Do not hug each other.
Oh, I miss you. Oh, since yesterday I've never seen. No. Hakuna hagi.
Do not hug each other.
Wewe mimi mambo mengine siwezi kusema hapa. Hagi, wewe kijana unakwenda kushikia kifua cha mchumba wako. Who are you? Hakuna hagi.
Do not hug, please.
Subiria siku ya honeymoon ipo.
Wait until your honeymoon.
Yaani anatakiwa mke wako, mchumba wako unamuona kwa mbali.
You're supposed to look at her from far.
Unasikia oh, eti mtu na mchumba wake alikwenda vacation.
Now you hear somebody who's courting, they've gone to vacation with their fiancé.
Sasa mtu akienda vacation na mchumba.
So when you go on vacation with your fiancé, so there's no hugging.
Kwa hiyo no hagi. Lazima ujiwekee mipaka
You have to have boundaries.
ya kwamba mchumba wangu hapa hawezi kuvuka,
So my fiancé or the person I'm courting will not go beyond this line.
ili uendelee kumuona ni wa thamani.
So you can still continue seeing her as a worthy person.
Ile mambo ya kupigana simu mnakaa mpaka saa 4 usiku, no.
Do not call each other and stay on the phone all night.
Na ndio maana unaona divorce ni nyingi. Kwa sababu gani? Wewe ni msichana umependwa na kijana, hata kabla ya harusi kijana ameshajua kila kitu. Akikuita anytime unapatikana, saa 8 usiku unaenda, yani hata mama yako hajui, yani you are available 24 hours.
That's why there's so many divorces, because you are a person who's made yourself available to the man. So even when you get married, there's nothing new. You're available too much.
Kwa hiyo hata kijana anapofika siku ya harusi hakuna kitu kipya.
So even when the day he comes to marry, there's nothing new to him.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni lazima tuzuie milango yote ya dhambi.
So we have to make sure we close all doors of sin.
Na sheria mpya tunakwenda kuianzisha, nitaongea na wazee wa kanisa. Mwezi mmoja kabla msichana hajaolewa lazima akapimwe. Akapimwe kama ana mimba.
Oh, okay. So we are going to start a new rule to the church. A month before you get married, we are going to check if you're pregnant.
Hichi kizazi bila hivi mtakuwa mnaoesha watu wamebeba watoto tumboni.
This generation, without this, you're going to get married and people are already pregnant.
Na tukiona tu una mtoto, hiyo ndoa inakansoliwa na mnatengwa.
As soon as you see you have a children, that marriage is cancelled, and that marriage,
Miaka miwili kwanza tunawaangalia.
for 2 years we have to see you guys. We have to watch you.
Hakuna mchezo.
There's no playing.
Sio kirahisi rahisi tu.
Not just that simple.
Hizi ndoa za siku hizi zinafanywa kirahisi rahisi kwa sababu hizi Biblia za kudownload. Ndoa lazima isimamiwe sawa sawa.
The marriage these days, people are doing easily because of the downloaded Bible apps.
Haleluya.